Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma baad, bado tumo katika surati Rahman na kuelezea aya ya 35 ambayo tumeshaelezea jana. Aya yenye kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim, yursalu alaykuma shuwadhun min narin wa nuhasun fala tantasiran. Aya 35, yursalu alaykuma, mtapelekewa kwenu nyinyi wawili, aljini wal ins, shuwadhun min narin. Shuwadhu tumesema ni mwako, lahab ni mwako, na nasema shuwadh ni lahab bidun dukhan, bila dukhan, ni mwako, moto, flames isiyokuwa na moshi, wa nuhas na shaba. Hata wakasema kuna qiraa nyingine, yusalu alaikuma shuwadhu min narin wa nuhasin, kasratain sio dhamatain, yani hii mudhafu ila nar, shuwadhu mwako, min narin wa moto pamoja na nuhas, zikichanganyika pamoja na chemical reaction inatokezea kuzidisha mwako wake, ikiwa kasra mbili, hiyo nuhasi imechanganyika pamoja na nar, au vitu viwili, shuwadh kwa upande na nuhas upande wa pili, inapokuwa dhamma mbili, shuwadhun atfi wa nuhas, shuwadhu min narin wa nuhasun, fala tantasiran, fala tantasiran, hamtashinda kabisa, mtashindwa, mtashindwa tu. Na hii bila shaka baada ya kuelezea kwamba kama mtaweza kupenya katika mbingu na ardhi penyeni, hamtaweza kupenya. Masala ya kupenya katika mbingu na ardhi na masala kwamba aya hizi zimekusudiwa siku ya Kiyama, hatuweza mtu kupenya akakimbia na hisabu na mizani na kufunguliwa vitabu vya kila mtu na amali zake, na mwishowe kupelekwa peponi au motoni. Wale waovu ndio wanaohutubiwa hapa, almukadhibun, na ndio wakaambiwa fabi ayi ala rabbikuma tukadhiban, kitu gani mnachokaa mkakadhibisha mkakanusha, na ilhali mtakumbana na mambo hayo mlioyakataa, basi yanakusubirini. Na bila shaka kwa wale waliosema kwamba hizi aya zinatoka akhera, ni siku ya Kiyama, siku ya hisabu, ndo hapo wanaambiwa ikiwa mtajaribu kupenya, yursalu alaykum ashwadhun min nar wa nuhasun fala tantasiran, ikiwa mtajaribu kupenya, la tanfudhuna ila bisultan, na hata mkipenya, almukadhibani, mtu wenye kukadhibisha nyi wawili, aljini wal ins, basi yursalu alaykuma, mtapelekewa nyinyi. Ndio kwa sababu nyinyi mnataka kukimbia. Watu wema waliomtii Mwenyezi Mungu wanakimbia kwenda wapi? Na starehe zinasubiri, na radhi za Mwenyezi Mungu ziko juu yao. Mwenyezi Mungu ataghadhibika nao, bali atawastarehesha. Lakini wale waliokanusha na kupinga baina aljini wal ins, hao ndio wanaambiwa yursalu alaykum ashwadhu min nari wa nuhasun fala tantasiran. Ikiwa haya hii kusudio la hapa duniani, basi tutizame baadhi ya aya zenye kueleza masala ya jini na vitendo vyao. Tukienda katika Surat Safat, Surat Safat tunasoma katika aya kwamba Mwenyezi Mungu anasema katika aya 6 na kuendelea, A'udhu billahi minash shaitani rajim, inna zayyana as-samaa ad-dunya bizinatin al-kawakib, hakika sisi tumeipamba mbingu ya dunia, mbingu iliyokuwa ya chini kabisa ya karibu na sisi, ndio hii mbingu yetu tunayoona. Tumepamba nini? Bizinatin al-kawakib, kwa pambo la nyota. Wa hifdhan, na tukajalia kwamba ndio hizo nyota ni hifdhan, ni kulinda. Wa hifdhan min kulli shaytanin marid, na kulinda na kila shetani mutamarrid, yani marid, mtu mwenye kuasi, kwenda kinyume na maamrisho, kinyume na amri. Min kulli shaitani marid, hawa mashetani ambao waliokufuru, hao ndio wanafanya vitimbi vyote hivi. Basi na hii itakuwa ni hifadhi kwao, ni ulinzi. Wa hifdha min kulli shaitani marid.
La yasmauna ila almalai al'a. Aya ya 8, la yasmauna ila almalai al'a wa yuqdhafuna min kulli janib. Wanasema hawa ili la yasmauna, wasiweze kuwasikiliza, ila la yasmauna ila almalai al'a, viumbe watukufu walikuwa juu, nao ni malaika, walikuwa wakitega sikio, wakichukua chukua baadhi ya habari wakiwaletea watu wa duniani, wakiwapa moja la kweli na 99 ya uongo. Hivi ndio walikuwa wakifanya kuwapoteza na kuwagombanisha watu. La yasmauna, ili wasiweze kusikia, ila almalai alala, viumbe vinaoishi juu huko, yani malaika wanakusudiwa hapo, wallahu aalam. La yasmauna ila almalai alala wa yuqdhafuna min kulli janib. Hapa tena itakuwa nini? Watafukuzwa, watarushiwa vimondo huko kwa kila upande, min kulli janib, iwe duhura duhuran walahum adhabun wasib, wakifurushwa. Bali isitoshe, halafu walahum adhabun wasib, na adhabu ya kudumu baadaye. Illa man khatifa alkhatfa, na yeyote yule ambaye isipokuwa yule anainyakua kitu kidogo katika habari wanazosikia kutokana na malaika. Zamani walikuwa wakifanya hivyo, lakini sasa tunalindwa baada ya kuchukua Qur'ani, ulinzi umekuwa mkubwa sana. Illa man khatifa al-khatf, khatf yani kuchukua kitu, kunyakua kwa nguvu. Ila yule anayejaribu kunyakua, lakini akitaka kukimbia na habari yote kuleta duniani, faatba'ahu, humfuata nini? Shihabun thaqib, humfuatia kimondo kinachong'ara, au thaqib, chenye kung'ara au chenye kupenya pia, maana nyingine. Hapa unakuta katika surati Safat aya hizi kuanzia 6 mpaka 10 inaeleza masala haya duniani. Kwa hivyo ikiwa aya ile tutaiinterpret kwamba ni mambo yanayotokezea duniani, basi tunapata aya zenye kusupport idea hizi kutokana na aya 6 mpaka 10 katika surati Safat. Na kadhalika tukienda katika surati Al-Hijr tukisoma aya 16, Allah anasema nini? Allah anasema walaqad ja'alna fi as-samai burujan wa zayyanaha lin-nadhirin. Surat Al-Hijr aya 16 na kuendelea, anasema walaqad ja'alna fi as-samai buruja wa zayyanaha lin-nadhirin, na kwa hakika tumeweka katika mbingu vituo vya sayari, buruj, wa zayyanaha, na tumezipamba, linadhirina, kwa wenye kutazama wakaenjoy namna gani nyota zinavyong'ara usiku na zinavyopangika katika space huko. Wazayanaha linadhirin, tumefanya mapambo kwa wenye kutazama, wenye kuadmire vitu kama hivi. Naam, wahafidhnaha. Alafu asema aya 17, wahafidhnaha, na tumezilinda, min kulli shaitani rajim, kulli shaitani marid, shaitani asi. Hapa tunasema min kulli shaitani rajim, tunahifadhi, tunazilinda na kila shaitani rajim mubad an rahmatillah, aliyebaidishwa na rehema Mwenyezi Mungu. Yule shetani afukuzwaye asikae karibu. Naam, min kulli shaitani rajim. Illa, inakuja tena hapa, illa man istaraqa as-sam'a, isipokuwa yule mwenye kusikiliza kwa kuibia, kwa kutega sikio kwa mbali. Ila man istaraqa, istiraqa ya sam', mwenye kuhawil, kujaribu kutaka nini? Kusikia, kutega sikio kwa nguvu hivi na kusikiza kwa utulivu. Ila man istaraqa sam'a, lakini akifanya hivyo, akitaka kunyakua habari yote, akitaka kusikiliza kwa kuibia, anasema faatba'ahu shihabun mubin, faatba'ahu shihabun mubin, basi hapo hufuatwa, ikamfuata nyuma na kijinga cha moto kinachoonekana wazi kabisa, shihabu mubin. Labda wakati mwingine tunaona nyota hiyo inaanguka mbio, vupi, inakimbia mbio, pengine inamfuatia shetani huko kwenda kumpiga. Hii katika surati Al-Hijr. Sasa tukienda katika surati Al-Jinn, hapo ndio tunaona kwamba nini Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuelezea katika surati Al-Jinn. Tunasoma sisi aya anasema nini? Wanasema wa anna, aya 8, wa anna lamasna as-samaa fawajadnaha muliat harasan shadidan wa shuhuba.
Wa anna, na hakika sisi, lamasna, tulizigusa, samaa, mbingu, yani tulijaribu kutembea juu, na tukasema ametanguza ya ma'shar aljinni kabla insi. Jini kwa sababu ya nini? Wepesi wao wa kwenda, spidi kubwa wanakwenda, wameumbwa kwa moto, si kama binadamu kwa udongo. Binadamu wana uzito, lakini wepesi wa jini na kuweza kwenda mbali kabisa na masafa na kwa spidi kubwa. Wa anna lamasna samaa, na hakika anasema sisi tulizigusa mbingu. Majini hao wanasema sura al-Jinni, wa anna lamasna samaa, aya 8, fawajadnaha, na sisi tulizigusa mbingu na tukaziona. Fawajadnaha nini? Muliat, imejaa full kila pahala. Tukaona, tukaziona zimejaa nini? Harasan, ulinzi, askari malaika tele, harasan shadidan, tumeona zimejaa walinzi wenye nguvu, wa na nini, wa shuhba, na vimondo vya moto. Hapa yursalu alaikum ashwadhun min nari wa nuhas, shuwadhun wa nuhas inaweza kuwa hii shuhba ndo hapa, na shuhba na vimondo vya moto ambao ni shuwadhun min nari wa nuhas, inaweza kuwa Allahu a'lam, Allahu a'lam bil murad. Na halafu anasema katika aya 9, wa anna kunna naq'udu minha maq'ida lis-sam'i, wa anna, na ya kwamba na hakika kwamba kunna, tulikuwa sisi, naq'udu, tulikuwa tukikaa humo ndani, naq'udu minha, humo ndani, maqaida lis-sam'i, tukikaa katika baadhi ya makao ya sam'i, ya kusikiliza, kutega sikio na kusikiliza yanayosemwa na malaika. Kunna naq'udu minha maqaida lis-sam'i. Zamani walikuwa wakiweza kupatapata baadhi ya mambo na siri wakileta duniani, lakini toka kushuka Qur'ani, faman yastami alana, faman yastami alana, sasa yule anayetaka kusikiliza sasa, faman yastami alana yajid lahu shihaban rasada, yajid ataikuta, lahu kwa ajili yake yetu, amekiwa na kurembewa yetu, yajid lahu shihaban rasada, atazikuta kimondo kinamvizia vizia yetu. Na hasa ukitazama aya hizi ya Surat al-Jinn na aya ya Surat Safat na aya ya Surat al-Hijr, utaona namna gani uwepesi wa majini hivi katika maisha yetu duniani na kabla ya kushuka kwa wahi na baada ya kushuka kwa wahi, na namna uwepesi wao wa kufanya mambo kadha wa kadha. Hivi tunaelezea kwamba aya ziko zilizotajwa kuhusu mambo kama haya. Kwa hivyo kuna watu wanaokwenda wakasema kwamba hii tafsiri ya ma'shar jini wal insi in istata'tum an tanfudhu min aqtari samawati wal ardi fanfudhu la tanfudhuna illa bisultan fabiayi alai rabbikuma tukadhiban yursalu alaykum ashwadhun min narin wa nuhasun fala tantasiran. Hata ikiwa duniani basi watapelekewa kama aya nyingine zilizotaja. Hii rai na rai tumesema kwamba ni akhira, na tukasema kwamba akhira wafasiri wengi wamekwenda katika aya hii makusudio ni akhira, lakini tukizama pande zote mbili inaweza kuwa huku na huku, wallahu wahdahu a'lam. Kwa hivyo tunakuja masala ya kwamba pia kutilia nguvu haya kwamba tunasoma katika Surati Al-Mulk, walaqad zayyana as-samaa ad-dunya bimasabiha, na kwa hakika tumeipamba mbingu ya dunia, mbingu iliyokuwa chini kabisa, hii tunayoiona sisi, sehemu ndogo tu ya mbingu ya yote ya mbingu ya mwanzo. Mbingu ya mwanzo sehemu tunayoona sisi, hata sehemu ndogo kabisa, si yote hiyo kabisa. Walaqad zayyana as-samaa dunya bimasabiha, kwa taa zenye kung'ara, na hapa nakusudia nujumu, nyota. Walaqad zayyana samaa dunya masabiha waja'alnaha, na tukajalia hizi pia, jua kwamba zina hifadhi, wa hifdhan min kulli shaitani marid na shaitani mubin. Na hapa akaelezea tena zaidi kwa kueleza waja'alnaha rujuman lishayatin, na tukajalia iwe ndio nini, rujuman, wenye kurembewa mashetani, inarembea mashetani, rujuman lishayatin. Kwa hivyo kwa wazi kutokana na hizi aya kwamba majini walikuwa na sehemu fulani fulani fi samaa, walikuwa wakenda wakitega sikio, Wakisikia yale yanayozungumzwa huko, na kwa hivyo vimondo vilikuwa shuhubu hivi vinakuwa vinafata kuwapiga na kuwaunguza na kuwateketeza. Kwa hivyo hivi kwa samaa dunia na nyota zingine ziko mbali sana. Kwa hivyo tuko mbali sana na kuweza kutakhayal na kuweza kuimagine nini constituents za mbingu za nyota hizo ziko mbali. Hal itakuwa ni hizi nyota ziko mbali hizi ni mukawanati zake, constituents zake ni moto na shaba, nuhas. Halafu moto huu na nuhasi ikichanganyika kwa moto mkali, na milipuko inayotokezea huko katika anga ya mbali kabisa kutokana na baadhi ya milipuko ya nyota au kwisha kwa muda wake. Wa kullu shay'in halikun, na kila kitu kitamalizika muda wake. Na haya yote ukifikiria, je, inaweza kufikia hii? Tuko katika kunini kukaa tukapima na tukakaa tukafikiri tu ukweli uongo, lakini lazima binadamu atumie akili yake kufikiri. Tukifikiria, je, inaweza kuwa siku moja binadamu siku za mbele aweze kupanda juu kwa spidi kubwa sana, halafu kufika huko juu akakutana na vitu vyenye kumfukuza akakimbia, kama shuhubu wa nuhas, shuwadhu min nar wa nuhas. Allahu a'lam. Huwa Allah huwa al-alim bimuradi kulli shay, yeye ndo mwenye kujua na muradi wa kila jambo. Kadhalika binadamu anapoelezwa kwa neema, fabi ai alai rabbikuma tukadhiban, kitu gani katika neema za Mola wenu mnaikanusha? Ipi katika hiyo neema? Moja, kama sayansi ilivyogundua kwamba kuna power fulani, kuna nguvu fulani, kuna force fulani, force of gravity, aljadhibia. Na kama singelikuwa hiyo force, basi kila kitu kingelirukaruka kikaenda hewani vikapotea potea katika anga. Quwwat aljadhibia, force of gravity, ndio venye kuvuta vitu visiende zake juu, na kitu unapokirusha juu kinakuja chini. Bali ardhi yenyewe ina nguvu za kuzuia kila kilichokuwa juu yake, visivyokwenda kama majabali kuthibitisha, na venye kwenda kwa binadamu, wanyama, magari, kila kitu pia vinazuia visiruke vikienda zake hewani. Na hii ni neema kubwa hii katika ala, katika neema za Mwenyezi Mungu. Vipi tunazikanusha? Chochote kile unachokirusha juu kinakuja chini, na kilichokuwa chini kinathibitishwa na ardhi. Mbali ukitizama na force of gravity ambayo ilikuwa juu inazuia. Na ukitizama pia kwa ajili ya jadhibia ya gravity ya ardhi hii juu ya vitu mbalimbali, imekuwa vitu vimekamatana, imekuwa thabiti. Na kutokana na kukamatana huku utaona kwamba hata ardhi na nyota, ardhi na mwezi na jua, hizi ziko alaka kubwa sana baina yao, alaka yenye kuvutana, jadhibia pia force of gravity. Jua inazuia sayari zenye kuzunguka, zinazunguka jua, sayari zote, planets zote na jua. Baina ardhi na mwezi kuna pia gravity yake. Tunajua athari ya mwezi katika kujalia maji kujaa na kukubwa, katika kuizuia ardhi na kuthibitisha pale pake, tukaweza kuishi katika oceans kubwa kubwa zinazokwenda mwendo ambao unakuwa controlled na force of gravity. Haya yote haya ni neema kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kutokana na solar system yetu tunaiona hali hii, kef nyota zilizokuwa juu. Bila shaka kila nyota katika nyota tunazoiona mbali ina alaka na vilivyozunguka, kila kimoja, kila kitu vilivyokuwa katika anga, ikiwa katika mbingu yetu au mbingu nyinginezo, ujue kwamba kila najm kuna alaka na nyota nyingine, kila nyota ina alaka na nyota nyingine na mvutano. Kwa hivyo utaona kwamba kuna web, cosmic web, ni kama kwamba nini, nyavu Za mkamatano na mvutano na mshikamano baina nyota na nyota na kila sayari na kila yani umbo lililokuwepo katika anga, katika space. Mwenyezi Mungu amejaalia kuna mshikamano baina yao wote. Haya yote kwa ajili ya ulimwengu huu kwenda kwa salama, na yote kwa kukirimia binadamu kuishi. Halafu binadamu anataka kwenda kinyume na maamrisho ya Allah. Yursalu alaykum ashwadhun min nar wa nuhas fala tantasira. Hapo mtapokwenda mkafanya kupinga na kwenda kinyume, basi ujue kwamba mtapelekewa mwako wa moto na shaba zenye kuyayuka katika moto, basi mtashindwa, mtashindwa tu. Haya yote haya ni jitihada ya maulama wanavyoona kwamba hivi ndivyo sahihi, lakini kweli wa mambo hasa Allahu wahdahu a'lam. Wa bihadha naktafi, na tutosha kwa leo. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.